Ya kupambana na ufisadi nchini EACC leo imeadhimisha Siku ya Afrika ya kupambana na ufisadi kwa kuangazia mikakati ya kuimarisha uadilifu na uwajibikaji katika utoaji wa huduma za umma. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Bishop David Oginde ameeleza kusikitishwa kwake na ongezeko la vijana wengi kujihusisha na visa vya hongo, huku afisa mkuu wa EACC Ahmed Mohamud akitoa wito kwa kila Mkenya kususia utoaji hongo na kuripoti visa vya ufisadi.
It's a very sad state of affairs to find that many young people are openly ready and willing to participate in corruption given the chance. This is something that we must reverse. We must work towards reversing that so that young people are upheld by any actions of lack of integrity.
Corruption undermines public trust, weakens institutions, and ultimately takes away the hope of the nation. Every act of integrity, however small, contributes to building a stronger nation. When we refuse to give bribe for service, when we report corruption, when our institutions strengthen accountability, when businesses choose ethical conduct, each one of us contributes to a better Kenya.